Bwana, hili ni swala la ghafla kwelikweli, na idadi kubwa ya watu imebaki midomo wazi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya hichi ambacho amekifanya celebrity huyu ambaye of course mwenye mafanikio makubwa sana kimuziki kutokea hapa 255, na tunazidi kuona bwana namna ambavyo amekuwa ni moja kati ya reason ya wasanii wengine kuendelea kupata moto zaidi, wakiweza kuhakikisha wanaendelea kupambana kimuziki kufika katika level za hali juu sana. Nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course ana mafanikio makubwa sana ya kimuziki mpaka hivi sasa, tunaona muziki wake umeweza kumfikisha katika level ambazo ni za hali ya juu sana, haswa kifedha, na mwisho siku kuanza kuwa na ndoto kubwa zaidi ambayo hii bwana aliweza kuiweka wazi katika usiku wa Haujui akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, japokuwa sasa hivi imeshakwenda katika mikoa takriban kama mitatu hivi. Na hapa bwana tumezidi kuona jambo jipya ambalo aliweza kuzungumza kwa kudai kwamba na ndoto yake kubwa alionayo katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani, kitu ambacho of course kilizua mjadala mkubwa sana na kufanya issue hii bwana kuchukua nafasi kubwa sana. Lakini hiyo confidence ya kuweza kuzungumza ni kutokana na mzigo ambayo anakuwa anaiona yuko nayo bank, lakini pia na system mbalimbali ambazo anaona zinakuwa zinaingiza kipato kwa upande wake. So kuna kitu hichi ambacho kimeweza kutokea na kuwa ni gumzo kwelikweli na kuweza kushangaza idadi kubwa watu na kuweza kuwafanya pia wengi pia kuwa wana doubt kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu bwana tulikuwa tunamuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na of course tumekuwa tukiona penzi lao linakuwa siku hadi siku, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katikati yao. Of course vimekuwa sometimes vikiweza kufarakanisha mapenzi yao, lakini kuna muda vinarudisha tena mapenzi yao na kufanya vitu vinakuwa vinaenda katika namna ambayo inakuwa ni sawa. Lakini at the end of the day mambo yanakuwa ni mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea katikati yao. Lakini kwa hichi ambacho kimeweza ku happen kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa idadi kubwa watu, lakini pia kuweza kuwaacha wengi midomo wazi kwa sababu hawakutarajia kuweza kukutana na issue kama hii. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa, so kadri anavyozidi kufanikiwa pia ndivyo ambavyo pia anakuwa anapata changamoto nyingi, na hizi changamoto nyingi ni kwamba idadi hii ya watu wengi sana haswa wanawake wanakuwa wanahitaji kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, wakiamini kwamba wakifika pale basi wanakuwa wamemaliza shida zao zote, haswa kwa kuweza kupata chance hiyo kwamba wataweza kupata mafanikio ya kifedha, lakini pia wataweza kuwa masuperstar wakubwa kwa sababu wataweza kuongelewa mara kadha wa kadha na watu wengine tofauti tofauti kwenye nyanja tofauti tofauti ambazo of course zitazidi kukuza ile jina lao lizidi kuwa kubwa kwa kiasi kikubwa. So hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo DM za Diamond Platnumz, lakini pia na watu wengi wanavyokuwa wanamtafuta kweli kweli, na hii ndo inakuwa inampa changamoto zaidi hata mpenzi wake ambaye yuko naye, ambaye si mwingine bali ni Zuchu, kuwa na pressure ya hali ya juu kuweza kuhisi kwamba muda wote basi anaweza kumkosa Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimeweza kuvuruga zaidi bwana ni kuvuja kwa hizi picha ambazo zimeweza kumuonesha Diamond Platnumz bwana akiweza kufunga ndoa na mtoto wa Kihindi. Of course ameonekana kabisa kwamba ni ndoa ambayo ilikuwa na maadili mazito zaidi. Nakumbuka kwamba mamake Diamond Platnumz anaitwa Sandra, amekuwa akipenda sana Wahindi kwa kiasi kikubwa sana, hasa zile custom zao au zile naweza nikasema namna ambavyo wamekuwa kibehave katika kacha zao zile ambazo wamekuwa wakiziishi na vitu kama hivyo. So watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba huenda ikawa ni issue ambayo ni ya serious ambayo imechukua nafasi kubwa kwa hivi sasa, au ni kitu gani ambacho kinaendelea, au ni kiki ambayo wameweza kuitengeneza kwa namna moja nyingine, kwa sababu wasanii bwana wamekuwa wakitengeneza baadhi ya scenario mradi tu endelee kuwa viral, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kuongelewa siku hadi siku, kutokana na kwamba wakifanya hivyo basi obvious bwana muziki wao utazidi kuzungumzwa kila siku, na hiyo ni technique ambazo wamekuwa wakizitumia mara kadha wa kadha kuweza kuhakikisha wana capture attention. So imekuwa ni issue ambayo imekuja ghafla na wengi bado wako kwenye maswali mazito kuweza kujiuliza kwamba ni issue ambayo iko serious au ni issue ambayo of course ni drama tu ambazo zimeweza kutengenezwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia katika namna ambayo Imekuwa ikiutofauti kweli kweli, na pia wengi wamezidi kushtushwa na hivi vitu ambavyo vimezidi kutokea, kwa sababu ni kama vile vinazidi kuleta sintofahamu fulani hivi kwa namna moja nyingine, na wengi hawakutarajia au kutegemea kutana na scenario kama hii. So haswa Zuchu baada ya kuweza kuziona picha hizi bwana, imeweza kumpa alert nzito kuweza kuhisi kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kumtimizia ndoto yake ambayo amekuwa akiwish kwa kipindi cha muda mrefu ya kuweza kupata watoto, lakini pia nje ya kupata watoto kuweza kuolewa na kuwa mke wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz. Kumbe kuna za chini chini ambazo zimeweza kufanyika za kuweza kuonekana Diamond Platnumz tayari ameweza kufunga ndoa na mtoto wa Kihindi ambaye of course ameonekana kwamba ndiye ambaye anampa burudani kweli kweli, japokuwa dini yake inaruhusu kuweza kuwa mke zaidi ya mmoja na ana uwezo huo wa kuweza kuwa handle, kwa sababu ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana kwenye muziki, lakini pia na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiwa vinamuongezea kipato chake kikubwa sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.